Hapa leo. I'm very honored to be a part of the Twiga's family now. Kama director na manager ameshasema, hii ni product ya kipekee kabisa. Kuna many different snacks ambazo zinatengenezwa, lakini hii hapa it's very unique in so many different ways. Na mimi kama kijana I'm very honored to be a part of this new family kwa sababu naona kama Twigas ni familia. Na ningependa tu kuhamasisha kila mtu ambaye anasikiliza hii ujumbe sasa hivi kuenda katika your local store, your supermarket, anywhere, kwa sababu zinapatikana kila mahali. Uweze kuzipata, kuzionja ili uweze kusikia, like to feel what we're telling you, kwa sababu sasa hivi unasikiliza tu maneno, lakini I think the feeling of actually kwanza ukifungua ile pakti, the harufu ambayo inatoka hapo, yani hata kabla haujaionja tayari you feel like you're also a part of the Twigas family. Na pia ukinunua sio tu because of the taste, lakini kumbuka kwamba kama walivyosema asilimia 95 ya ingredients ambazo zinatengeneza Twiga zimenunuliwa hapa kabisa locally.
Sure.
Kwa hiyo ukiwa unakula, hai benefit tu wewe ambao unakula, lakini pia the local community, jamii na uchumi pia ya Tanzania. Na pia kwa wale watu ambao wanapenda kula kitu ambayo ni tamu, lakini wanaogopa labda hawataki kunenepa and all of that stuff, Twigas is very healthy. Unaweza kula na unashiba, pakti moja tu unashiba kabisa, right?
Kutokana na bidhaa yetu ya Twigas hatujamface mtu wa aina moja. Tuliangalia kitu ambacho tumetengeneza ni sio special tu kwa ajili ya watoto. Tuliangalia mtoto anaweza kula, mkubwa anaweza kula, kijana, lakini pia kwa upande wa Abby tuliangalia the celebrity ni mtu ambaye ana watu tofauti tofauti ambao anakutana nao. Anafuatiliwa pia na watu wa rika tofauti tofauti. You see? Kwa tukaangalia vijana, tukaangalia watoto, tukaangalia wakubwa, lakini pia tukasema Abby ni mtu ambaye anafuatiliwa na watu wa aina zote. That is all. Tukasema kwamba yeye Abby anaweza kufuatiliwa na watu wa aina tofauti. Hicho ni kikubwa tulichokiangalia ni kwamba ni mtu ambaye anafuatiliwa na watu wa rika tofauti tofauti.
Okay.
Yeah.
Kwa upande wako Abby Chams, uliwezaje kuwaamini na kukubali kuingia nao mkataba kwa ajili ya kutangaza bidhaa yao? Kwa sababu sasa hivi wewe unaenda kuwa chachu ya watu kuweza kununua bidhaa hii na watu wataweza kuiamini bidhaa hii kupitia wewe ambaye unaitangaza.
Yeah.
Pengine labda for how long umejaribu kuitest ama kujaribu kujua labda kama ina madhara kwenye afya na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
For how long?
Yeah. Naweza kusema ni muda mrefu sana kwa sababu kwanza mdogo wangu anapenda sana Twigas. Like anakula kila siku mchana, asubuhi, jioni. Kwa hiyo ni kitu ambayo sio mimi tu lakini familia yangu nzima wanaipenda, wanapenda kuila as a snack all 24/7. Na mimi binafsi sitaki kutangaza kitu au ku represent brand yoyote ambayo mimi mwenyewe sielewi na mimi mwenyewe siipendi. Kwa hiyo mimi kuwa hapa leo nimeshai test, nimeshai ona kwamba it's very yummy, it's very nutritious na ni kitu ambayo mimi ningependa watu wengine pia waifurahie na like, to be able to enjoy the snack the same way that I have. Kwa hiyo tuna vitu mbalimbali ambao tunataka ku engage the community ambao watakuwa wanazinunua, my fans, kuelewa hii brand. Tutakuwa tunafanya challenges za social media. Kwa hiyo watu wakae karibu tu, wa follow Instagram ya Twigas, waweze kujua kuna challenge zipi ambao tutakuwa tunazifanya na Twigas ili waweze kuenda kuzinunua na kufanya zile challenges. Na tutakuwa pia tunatembelea mashuleni pia kuongea na wanafunzi, watakuwa wanaweza kuzionja. Kuna mipango nyingi sana na ningependa kuhamasisha watu tu kukaa karibu na Instagram page ya Twigas na social media zao zote ili wajue update zote nini tunafanya. Yeah.